NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2023-24. Mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club wakiwakaribisha Singida Fountain Gate kutoka kule jijini Mwanza. Simba kwenye nafasi ya tatu na alama zao 39, na mwamuzi wa mchezo wa leo hao kama kawaida katikati yupo bwana Hussein Katanga Nyuki Master kutoka Tabora. Simba kikosi chake hiki hapa, kionekana Ayubu Lakred ameanza langoni, wakati Fred Koublan na Kibu Dennis watakuwa juu kule. Kikosi cha Singida Fountain Gate kionekana hapo ameanza Benedict Haule langoni, lakini mbele kule ni Habibu Haji Kiombo pamoja Hussein Katanga kutoka Tabora. Filimbi yake inaashiria kwamba sasa tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba wakicheza na Singida Fountain Gate. Tupa nzuri ndani huku kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, weka nzuri sana ndani ile kwa Chama, nafasi ile kwa Simba, cheza na anaandika goli la kutangulia. Ilipigwa na Chama ile ikaipangua golikipa Benedict Haule, lakini wa kwanza kuiwahi rebound alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza kama kinara wa ufungaji msimu uliopita akilingana na Mayele.
Goli kwa Simba likifungwa na mchezaji jezi namba 10
Msimu huu hajaanza vizuri sana, lakini pengine ndo anarejea.
Simba 1
Alitema ile Benedict Haule ikamkuta Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, akaisukumizia kunyavu na kuitanguliza Simba mapema mapema asubuhi asubuhi tu. Anaondosha Simba ngome kwa Kibu Dennis, anaiweka tena kwenye njia maridadi. Kibu Dennis leo iko sawa, inatumbukiza ndani, kuna kazuri, mpira unakwenda nje, anafunika, ni penalty. Alikwenda nayo ile Israel Mwenda, jikuta umewabatiza. Wacha tujiridhishe tena uzuri, na mkono ulihusika na sio mkono uliokuwa chini, ndio uliokuwa juu. Wanapambana sana. Saido Ntibazonkiza anaiongeza tena Simba kwa mara nyingine. Ndani ya dakika zisizozidi 10 Simba wanafunga magoli mawili, na mfungaji ni yule yule kutoka timu ile ile,
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 10 Saidi Ntibazonkiza.
jezi namba ni ile ile, namba 10 mgongoni, Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura.
Simba 2 Singida Fountain Gate 0.
Penalti inaenda Ngaramtoni, golikipa akiruka kuelekea upande wa Matejo. Morogoro Mwanza umenisogeza. Kaseke cheza na kamata uzuri Ayubu Lakred pale, Mbegu anatumbukiza ndani kule, kataa ule Kibu Shemaloni ile. Dhamira haikuwa pale mwamuzi Mzamiru mwekea tena Isra, pasi maridadi ile chini chini ndani huko kwa Kibu Dennis, bado Saido ni shuti lake likawa kubwa, ule mpira kwa haraka haraka kwa hapa tulipo Chamazi unaweza kukuta Ujugu Arena pale. Kibu D cheza style usinishike, sichezi na wewe. Kibu Dennis bado kwenye miliki wa mpira. Kibu D Zimbwe Junior anaitumbukiza nzuri sana ndani ile, anacheza na pangua goalkeeper Benedict Haule. Bado Mzamiru cheza nzuri sana ile kwa Chama, arusha tena Chama, weka kwenye njia Freddy, cheza goalkeeper anapangua kwa mara nyingine. Mwamuzi akisema alikuwa tayari pia ameshaotea kwamba ni goal kick. Anapoteza kiwepesi kabisa ile Azizi Andabwile, nafasi ile kwa Fred Michael Koublan, chuma cha tatu. Fred Michael Koublan anaweka chuma cha tatu kwa Simba. Alichokifanya Azizi Andabwile anajua mwenyewe, anasema lilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha umahiri wake namna kuzifumania nyavu.
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 18 Fredi Michael.
Kosa moja tu amelitumia vizuri Fred Michael Koublan, akaweka pembeni kule kwenye nyavu ndogo wanakotagia kuku mtetea.
Simba 3 Singida Fountain Gate 0.
Ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Linakuwa ni goli la tatu kwa Simba kwa leo, lakini pia ni goli la tatu. Oho.
Maridadi kabisa, kazi nzuri anafanya Mzamiru Yasin Saidi Selemba. Kati ya tackle maridadi ambayo alifanya Mzamiru mara baada ya kupoteza mpira akaja kukaba ule mpira na Habibu Haji amepitisha nzuri sana kwenye njia ile. Nicolas Gianni tumbukiza chini chini, nafasi ile, cheza maridadi Ayubu anaiokoa ile. Nafasi nzuri sana ile kwa Singida wanaipoteza. Cheza na Chama, Clatous Chota Chama kamkomba mmoja, bado anaika nzuri kwenye njia ndani ile, Mzamiru ingiza chini chini, anacheza goalkeeper mabatizia. Kati ya tackle maridadi ambayo alifanya Mzamiru mara baada ya kupoteza mpira akaja kukaba ule mpira na kusahisha makosa yake, lakini ndio hivyo, dakika 45 zimemalizika. Kiombo iko tayari kwa ajili ya kuanzisha kabumbu hili. Kipindi ni cha pili, filimbi ya mwamuzi wa kati Katanga Hussein kutoka Tabora, kiashiria kwamba sasa ndo tunakwenda kukianzisha. Saido acheza na Fabrice Ngoma. Fabrice anamkunja mtu. Fabrice Ngoma cheza ndani kwa Clatous Chama, cheza pasi maridadi ile, wantu amewekewa tena nafasi nyingine ile. Clatous Chama anaingiza ndani kupinya maridadi ile, Chama anaweka kwenye njia kwa Saido. Cheza ndani kwa Clatous Chama, cheza pasi maridadi ile, wantu amewekewa tena nafasi nyingine ile. Clatous Chama anaingiza ndani kupinya maridadi ile, Chama anaweka kwenye njia kwa Saido. Chama alitishia kama anapiga ile, akagonga ile ugali mlenda, akamtengenezea Saido Ntibazonkiza, lakini kwa mara nyingine tena Benedict Haule kaiokoa Chama. Chama anaitumbukiza ndani huku, imefika kwa Israel Mwenda, nafasi kwa Simba. Chama alimuona kwa mbali kule Israel Mwenda,
Mabadiliko mawili kwa Singida Fountain Gate.
na hii ni ile ambayo alirudishiwa akajikwaa, asingeweza kuudaka. Kadikilo narudishwa ndani, nafasi kwa Singida na kaa uzuri, anaunyaka goalkeeper. Tayari walishazidi Singida Fountain Gate. Manyara na ilikuwa ni offside. Walishazidi. Mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza Mazembe. Tumbukiza kubwa ndani kule, unyaka Ayubu Lakred. Imewekwa kwenye njia nzuri sana ile kwa Koblan. Kaa uzuri Biemekano. Fredi ndipo alipo. Ameanza Simba haraka haraka ndani kule kumtafuta Chama. Chama cheza golikipa maridadi kabisa ile. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Chama. Ameweka nzuri sana kwenye njia ndani ile. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mohamed Hussein nzito. Biemeka amua kuvusha mbele kule ndani. Nafasi ile kwa Singida. Yeye na kipa anacheza Ayubu. Francis Kazadi anapoteza nafasi ile. Kwa mara nyingine tena Ayubu Lakred hataki kuchafua nyavu zake. Aliacha ikadunda ile Che Malone Fondoh. Hakujua kama Francis Kasengu Kazadi alikuwa karibu yake. Hesabu za Ayubu Lakred zikawa ziko sawa sawa. Hashimu Omari anatumbukiza kubwa ndani kule. Bado inazagazaga. Kazadi, Kazadi apa juu ya lango. Jia Kagoma na kigingi kile. Yusufu Kagoma atumbukiza ndani kule na utoa nje Che Malone Fondoh. Singida wakipata kona hilo katika wale mabeki wanne wenye jina la Chazi katikati. Amos Kadikilo ndeza ndani kule, bado gonga, anapata goli, anauweka kwenye nyavu Thomas Ulimwengu. Anko Tom anausindikiza kwenye nyavu la kwanza kwenye mchezo huu, na linakuwa ni goli lake la kwanza pia kwenye ligi msimu huu kwa kumbukumbu zangu. Thomas Ulimwengu.
Goli kwa Singida Fountain Gate.
Saido Ntibazonkiza ndio hapana, naambia tulia. Sasa kadi ndio inatoka.
Shomari cheza watu maridadi, nafasi ile kwa Onana Laukwata Essomba Onana anaipoteza na kumnyima asisti Chama. Maana sotu yeye kakosa goli, lakini kamnyima mtu asisti hapa. Mpira ukienda nje, naamini kama amekosa ile Onana. Naam, mwamuzi kama nilikuwa na hesabu naye hivi, dakika 90 zikimalizika, takwimu zinaonyesha mipira ulalenga lango ni 6-5 na kuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Simba asilimia 61, wakati Singida Fountain Gate wakisogea mpaka asilimia 39. Simba magoli 3 na alama 3, Singida Fountain Gate goli 1.